Nataka kuambia Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni na Gathoni Wamuchomba. Mwache kushinda mkidanganya Matiang'i ati sijui Uhuru Kenyatta ni kingpin wa Mountain. Mwambieni kitu moja tu. Mountain, Uhuru alikuwa kingpin. Sasa hii tuko na Rigathi Gachagua. Na huu Kioni sijui hii uongo yako inakuwa mingi sana. Wewe Kioni ulikwenda ukadanganya Musalia Mudavadi. Ukuwe running mate wa Musalia Mudavadi in 2012. Na polling station yako ya nyumbani pale Ndaragwa hata ukupea kura. In 2022 mkakuja mkadanganya mzee, mnampandisha milimani. Ukakuja ukapigisha mzee maskodi hapo ukifanya sufuria kwa kichwa. So Matiang'i, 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 my friend, don't be distracted na hii chama inaitwa Jubilee. Na wewe Matiang'i ukuwe na sharp mind. Na wewe ni mtu mjanja. Hawa watu wasikudanganya ati sijui ati Wamunyoro ati sijui ni tribal, ati sijui hawezi kufanyia nini na Wakenya wengine watakuchukia. My friend, hiyo ni uongo. Na pia usidhani ati kufikiria ati kwa sababu Wakenya wanasema ati watachagua anything itakuwa imesimama na William Samoei Ruto. Udhani pia udharau wa Kisii ati ukuja hapa mlima ukidhani hapo ndio utastake. My friend, hapa Kenya siasa ya Kenya inakuwa ni tribal. Na juzi pia nimefurahia venye hao watu wa ODM wanaanza kusema, wanaanza kuambia ati Rigathi asiende huko Nyanza, ati watamkimbiza bio. Yes, na hiyo ni siasa tunakubali. Kwa sababu Rigathi hawezi enda huko Nyanza bila Raila Amolo Odinga. It is as simple as that. Na sisi watu wa mlima hapa Mount Kenya ndio tunakaribishanga kila mtu, hata ukuwe mwenda wazimu unataka nini. Hao wengine ni wakurusha mawe, ukienda hapa Rift Valley pia wamejipanga venye wamejipanga. So my friend Matiang'i, enda utengeneza wa Kisii wakuwe formidable. Ukuje na kitu inaitwa, ukuje na negotiation power. Na usidanganywe ni mtu ati hapa Kenya watu wamekuwa tribalist, sijui leaderless. My friend, lazima ukuwe umetoka kwenu mahali. Lazima ukuwe unakula kwa mlango yenu ndio uende ukatafute kule mahali kwingine. So hata kukua be distracted. Huyu Uhuru Kenyatta tulikataa na alikuwa kingpin wetu, tukachagua William Samoei Ruto ambaye ni wa nje. So usidhani ati wametengeneza party ati utapata stake hapa Mount Kenya. Kama uko kwa formidable hii ya opposition, my friend, hakuna kitu unapata. Na pili, hao watu wa Jubilee wameanza saa hii kuja hapa. Hao jamani wenye walikuwa nakula huko nje, saa hii wameanza kukuja hapa juu wakukule na wakule Uhuru Kenyatta. Na wanajua. Na hii Uhuru saa hii ameanza kurevive chama, ameanza kuona 2027 huyu William Ruto wake na Uhuru Kenyatta nafikiri sisi ni wajinga, amesaidia ta William Samoei Ruto kujipanga. Raila Odinga alituambia ati alipigiwa simu na Uhuru Kenyatta aende akasaidia na William Samoei Ruto ati serikali yake isiende. Huyu Uhuru Kenyatta alikaa chini akaona ni vizuri apee William Samoei Ruto CSS watatu. Huyu Uhuru Kenyatta juzi amekuwa State House akionyeshwa venye State House imekuwa demolished na mtu anataka kukaa hapo sijui second term. So Uhuru Kenyatta, tushaona plan yako na tushaona wewe unafanyia William Samoei Ruto kazi. So Matiang'i unaletwa pale na Uhuru Kenyatta, at least ukuje ugawanye kura side moja ambayo ni Mount Kenya na hii ingine ya Wakisii, usilete hiyo katika opposition simply because Uhuru wako hapo. Uhuru anatetea interest zake na familia yake. Nani akona pesa, aliiba pesa wakati wa Uhuru administration. Sasa hii ameanza kuja kucheza siasa nyingine ni mbaya sana. So my friend Matiang'i, kwa hiyo opposition hii watu wanadharau hii. Hii ndio itatoa William Samoei Ruto. Na Matiang'i ukuwe mtu mzuri na watu wana kurespect na Wakisii wako. Otherwise sisi tutafront mtu mwingine huko Kisii, tutafront Maraga. Na si ati ni kwa nia mbaya. Lakini ukikuja na huyu Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta ndiye ameleta hii shida yote sasa tuko nayo. Huyu ndiye alikuja akadanganya Raila Amolo Odinga ati atampea president. Saa hii anaanza kuja kutuletea hata feelings ati niliwaambia sasa chagueni Matiang'i. My friend, hatuwezi enda hiyo direction. Na Uhuru Kenyatta ukuwe mtu mzuri. Sisi kama wa Kenya, president, former president tunampea respect yake akiwa nyumbani. Lakini ukiingia siasa utachafua hata ile jina mzuri ulikuwa nayo, my friend. Na usikuja hapa kuleta feelings, tulikutuma nyumbani na unapata package. So Matiang'i, usikuja kudanganywa na Kioni. Kioni ni mfedhuli. Na sijui naongea on behalf ya kina nani, ni Wakikuyu wa kina gani? Kioni ana control akina nani? Ana control us bloggers. So Matiang'i, najua ni mtu uko na akili mzuri na unaweza fanya decision yako bila kuchanganywa na akina Kioni. Furthermore, huyu Kioni amekuwa na feeling sana kwa Rigathi Gachagua.
Dude alikuwa anaamua kupiga Gachagua. Na wacha nikwambie Kioni, huwezi piga watu wenu. Saa hii our common enemy ni William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Hao ndio tunataka tuwatimue 2027 waende nyumbani. So usikuje kushinda ukipiga watu wenu. Na sijui shida yako Kioni inakuwa gani? Mkuwa na Wamuchomba. Wamuchomba kwanza wewe ni mwanamke na sijui unaongeanga sana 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 sana. Na tukikwambia kuchambua hapa tutakufuatilia historia yako tangu uanze kukula huu nani? Huyu bwanako. Ulienda ufale ukamfizisha huyu Mututho. Ukamkula au sijui ukaacha studio ukamfizisha kabisa na ukarudi kwenu nyumbani Githunguri. Wewe kwanza ulikuwa umeolewa Naivasha, unaongea on behalf ya kina nani? Watu wa Kiambu they need maturity. Na hiyo Kiambu muache ujinga kuleta wanawake kama wajinga. So naambia Kioni, you can do better. Si kila siku napiga watu wa nyumbani. Na uone region zingine. Rift Valley hakuna mtu anapiganga William Samoei Ruto. Nyanza hakuna mtu anapiganga Raila Amolo Odinga. Coast hakuna mtu anaweza gonga Joho. Hii Northeastern tunadhani wako nyuma. Northeastern mbunge wao tu akiamuka tu bunge anasapotiwa na watu wote wa Northeastern Province. Wanaitwa NEP. Mtu ni wa Wajir lakini anasupport mtu wa Wajir, mtu ni wa Mandera lakini anasupport mtu wa Garissa. Lakini hapa kwetu kila mtu anatoka tu na statement just because unasoma. So namalizia nikisema hivi. Rigathi Gachagua is undisputed king of the mountain. Period. No, nothing else, nothing more. Ile kitu tunasema Rigathi Gachagua, kaa chini na matako yote mbili. Na wewe Uhuru Kenyatta do justice. Hizo cloning na saa hii na hii Council of Elders don't infiltrate our politics. The main purpose of hii Kikuyu Council of Elders na hii Njuri Ncheke ni kitu inaitwa harmonization ya nini, lakini si kuja hapa kuingilia ku take sides na side ya siasa. Sasa naanza kusikia mnaanza sijui Kioni na nini, watu waache ujinga. Mount Kenya sisi tushajua siasa mahali inaelekea, so leave us alone. And mwisho, Rigathi Gachagua is undisputed the king of the mountain until 2032. Asante sana.